Daktari Paul Kanyinke Ole Sena, mhadhiri wa masomo ya sheria, amekanusha mashtaka ya kumpiga risasi wakili Nabala Mandela hadi kufa katika eneo la kuegesha magari la Mara Junction, kaunti ya Narok. Saa chache kabla ya mshukiwa Sena kufikishwa katika mahakama ya Narok chini ya ulinzi mkali, Jaji Charles Kariuki wa mahakama ya Narok aliamrisha pande zote kufuata utaratibu wa sheria, akitaja kusikizwa tena kwa kesi hiyo tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka huu. Mshukiwa amerejeshwa korokoroni akiruhusiwa kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Narok.
Evidence will be given and the court will make judgment. For now, we're only doing the issue of the bond, whether he can be granted bond or not. We are not yet reached the point of hearing the case. And then any other issue can be now be discussed during that day when we come for the mention.
I associate myself with the DPP that we seriously need a pre-bail report for the following reasons. One, my learned colleague has told you that this court has not been supplied with previous record, criminal record of the accused person.
When the time comes, we will be able to present our evidence, and we have strong evidence to prosecute it, and we'll proceed. At this time, we don't want to be antagonistic. And in fact, if the court is ready, we can be able to proceed even tomorrow, if we are told. So we are ready to discharge our burden in this regard. We do not want the community to be incited.
Naam, wakazi wa